Nzuri.
Haye, habari ya jumbani?
Si umeingia umekuta sisi, mimi iko salama.
Haye.
Yeah.
Bana, mimi nataka jua watu yote ndani yake iko sababu gani, iko namna gani?
Ati?
Watu iko namna gani ndani jumba yako?
Ala. Sasa lazima ujue. Mama Kaya utoke twende.
Haye.
Natoka.
Sarakasi zake za kuchekesha na uwezo wake katika fani ya uigizaji umekuwa wa kupigiwa mifano kwa miaka mingi.
Habari ya masiku.
Naulizaje? Bibi ya mtu unamshika dakika 5 ukimsalimia. Ni salamu gani hiyo? Kama unataka kusalimia yeye, unanisalimia mimi kwanza. Salamu.
Licha ya umri wake, Benson Wanjau amekuwa akiwaacha wengi wakiumia mbavu kwa vicheko. Kwa jina la kupanga anaitwa Mzee Ojwang, mmoja wa waanzilishi wa vipindi vya vitimbi na vioja mahakamani. Mzee kwa sasa kaugua. Alichukuliwa nyumbani kwake jana eneo la Maringo na Msamaria Mwema baada ya hali yake kuendelea kuwa mbaya. Jicho lake moja limepoteza uwezo wa kuona na inasemekana hali yake ya kiafya imekuwa ikidorora tangu mwaka jana mwezi Julai.
Mzee Ojwang amekuwa mgonjwa, hata hatutasema jicho. Okay, jicho ni part of the depression, but sana pia mwili. Kutoka siku hiyo unaweza imagine huyu mzee hakulagi. Huyu mzee yani labda anywe kitu kama uji, kila ukimwambia kitu anakaa na kuuliza tu swali moja. Yani KBC imeona inifanya hivyo.
Manake huu mzee kama si Sonko, huu mzee angekutikana amekufia kwa kitanda kwa sababu ya depression.
Mzee Ojwang alipelekwa katika hospitali ya macho ya Loresho ambako alifanyiwa uchunguzi. Ingawa baadaye aliruhusiwa kurejea nyumbani na kuagizwa kurejea Ijumaa.
Manake huyu mzee angekufia kwa nyumba, alafu taifa yaanze kusema alikuwa ni shujaa, sasa ile ashakufa na wala akiwa hai hakuna mtu anamjali. Huyu mzee matatizo yake imeanza kwa sababu ya depression.
Kwanza tulitolewa KBC na njia mbaya sana, tukafukuzwa. Sasa sijui ni kwa sababu ya akili hiyo na stress ndio ikaanza polepole.
Hakuna hata ndururu moja, hakuna hata notice. Wacha sasa maneno ingine yote. Hakuna hata notice ya kuambua mwezi fulani hamtakuwa job. Sisi tuliamkiwa tu siku moja tukaambua nendeni.
40 years na hakuna kitu tulipatiwa, not even a coin.
Mzee anahitaji msaada kutoka kwa serikali.
Ningetaka mtukufu Rais atusaidie, aingilie KBC for 40 years. Sijafanya kazi mahali pengine.
Je, serikali inafanya vya kutosha kuwatambua na kuwafurahia mashujaa ambao wamekuwa kielelezo katika jamii kwenye nyanja mbalimbali? Patrick Njendi, Citizen Nipashe.